من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، فأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله مني وإياكم من الضلال. إخوة الكرام، أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله عز وجل. Watukufu wa Islam, napenda kuihusia nafsi yangu pia kuwahusiani nyinyi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Biidhnillahi tabaraka wa taala, takuwa na mwendelezo wa hutuba iliyopita kuyazungumzia masiku haya matukufu, na leo tutazungumzia yaumu Arafa wa ahkamul udhuhiyya, siku ya Arafa na hukumu zinazohusiana na vichinjwa. Ndugu zangu Waislamu, hakika bado na tumeshaingia ndani ya masiku matukufu, na haya masiku ni kama alivyoyasifia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuyazungumzia masiku ambayo kinamna ya kipekee ni masiku adhimu, lakini pamoja na utukufu wake ni masiku ambayo yamekuja kipindi ambacho hakijahifadhiwa wala hakijalindwa kama masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani. Masiku 10 ya mwishoni mwa mwezi wa Ramadhani, masiku hayo sheitani anakuwa amefungwa minyororo, na ni masiku ambayo Waislamu wote wanakuwa wanajishughulisha na ibada za pamoja, ikiwemo kufunga, wanakuwa wamefunga wote kwa pamoja, ikiwemo swala ya tarawehi wanaswali kwa jamaa, kiasi ambacho kila Muislamu yuko macho na kila Muislamu anahisi yuko katika wakati wa utulivu wa kufanya ibada. Lakini haya masiku matukufu hayako hivyo. Sheitani hajafungwa, yuko wazi, yuko huru, anafanya kazi zake kwa weledi wake na kwa umahiri wake bila ya kubughudhiwa na yeyote. Mbali na hivyo, kwa imani za watu na uchamungu wao ndio utakaowapelekea kutekeleza kheri ndani ya haya masiku matukufu. Lakini ikiwa kidogo imani yako imelegea, utajikuta yanapita na ni masiku machache, si mwezi mzima kama ilivyo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaweza ukawa umeghafilika kumi la mwanzo ikiwa ni Ramadhani, kumi la pili ukashtuka. Unaweza ukaghafilika kumi la pili, la mwisho ukashtuka. Lakini haya masiku ni masiku machache, ni masiku 9 tu ambayo ndiyo kunao huu ubora na siku yenyewe ya 10. Ukighafilika utajikuta yameisha na yamekupita, hakuna chochote ulichokifanya, na huku sheitani ikwambia ngoja, subiri, si kesho, kesho kutwa, we subiri tu, angalia kidogo, na unajikuta yanaondoka bila ya kufanya chochote. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu vyema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min ayamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al'ashir, hakuna masiku ambayo ni bora tena yenye kupendeza zaidi na yenye kuvutia amali njema kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko haya masiku 10. Ni kana kwamba maswahaba walikuwa hawajui, na ndivyo ilivyokuwa, wakataka kulinganisha ibada waliokuwa wanaiona ni kubwa na imeshika nambari moja, wakauliza wala aljihadu fi sabilillah, hata ya jihadi ewe mtume wa Allah yazidiwa ubora na Na amali zitakazofanywa ndani ya haya masiku? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, wala aljihad fi sabilillah, hata ya jihadi fi sabilillahi inazidiwa ubora, illa rajulun kharaja bimalihi wa nafsihi wa lam yarji min dhalika bishai, isipokuwa kwa yule mtu ambaye alitoka yeye na nafsi yake na mali yake, akawa amefia kule jihad, akawa mali yake imeteketea huko jihadi na hakurejea na chochote. Huyu ndiye ambaye anaweza akawa na ubora unaolingana na ile aliyefanya matendo mema ndani ya haya masiku 10. Ndugu yangu Muislamu, katika haya masiku tunayo siku ya 9 ambayo ni siku ya kipekee mno kwa Waislamu. Yaumu tasi, siku ya 9 ni yaumu Arafa, ni siku ya Arafa. Fahuwa alyaumu alladhi akmala Allahu bihi dina, ndiyo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekamilisha dini hii ya Uislamu. An Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa arda qala, kutoka kwa Amir al-Mu'minin Umar bin al-Khattab Allah muyaradhi anasema, anna rajulan min al-yahud qala, kuna mtu katika Mayahudi alimjia na kumwambia, ya Amir al-Mu'minin, ewe amiri wa Waislamu, ayatun fi kitabikum, ninyi Waislamu mnayo aya katika kitabu chenu, ay al-Quran, taqraunaha, mwaisoma hiyo aya na mwaifanyia kazi. Lau alaina, lau hiyo aya ingelishuka kwetu sisi Mayahudi, maashara alyahud, latakhadhna dhalika alyawma ida. Hiyo aya lau ingelishuka kwa Mayahudi, Mayahudi wanasema wangelifanya siku hiyo ni siku ya kusherehekea kwao kwa kufurahia hiyo aya. Qala ayu ayatin, Umar bin al-Khattab akamuuliza ni aya gani unaikusudia? Qala, akaisoma Myahudi hiyo aya, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ni aya inayosema Allah anasema, leo hii nimewakamilishieni dini yenu na nimewatimizieni neema yenu juu yangu na nimeridhia Uislamu kuwa ndio dini ya haki. Qala Umar bin al-Khattab, Allah muyaradhi, akamwambia qad arafna dhalika al-yawm, hii aya toka inashuka siku hiyo sisi tulishaifahamu. Wal makan alladhi nazalat fihi, sio hivyo tu, hata sehemu ilikoshuka hii aya sisi twajua. Ala nabii sallallahu alayhi wasallam wa huwa qa'imun bi Arafa yawm jumaa. Hii ilishuka siku ya Arafa, Mtume amesimama akiwahutubia Waislamu siku ya Arafa ambayo ni siku mwezi 9 wa Dhulhijja. Anza kuhesabu tarehe mosi mpaka siku ya 9, hii ndiyo yaumu Arafa, na ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekamilisha wito wake kuwashushia Waislamu, na ndiyo siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Lakini sisi kama Waislamu tunazo idi mbili tu katika mwaka ambazo zimesuniwa na zimewekwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatuna sikukuu yoyote ambayo inatambulika na Uislamu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama isipokuwa idi mbili, Eidul Adha wa Eidul Alfitri, na sikukuu ya wiki kila siku ya Ijumaa. Lau tungelikuwa kama Mayahudi na sisi tungelifanya siku hii kuwa ni sikukuu yetu na tukaanza kusherehekea, lakini sio hivyo. Ndugu zangu Waislamu, hii ni siku ya kipekee. Wa hadha al-yawm huwa aktharu yawmun ya'tiqu Allahu fihi ibadahu minan nar, ndiyo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha huru na moto waja wake siku hiyo. An Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa arda anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, mama wa waumini kipenzi cha Mtume Muhammad Aisha Allah muyeradhi anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min yawmin aktharu min An ya'tiqa Allahu fihi abdan minan nar min yaumi Arafa, hakuna siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha huru na moto waja wake kwa wingi zaidi kuliko siku ya Arafa. Wa innahu la yadnu, hakika ya Allah huteremka katika wingu wa dunia. Thumma yubahi bihimul malaika, kisha anajifakharisha kwa malaika wake. Fayaqulu ma aradu haula, wametaka nini hawa mnaowaona wamesimama katika viwanja vya Arafa wakiwa wamekuja, nywele zao zimeshika mavumbi, nguo zao zimechafuka na wao wenyewe wamechoka. Ni kitu gani wamekuja kukitafuta katika eneo hili? Malaika wanasema wamekuja kukutaka msamaha wako ewe Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anawaambia haya, shuhudieni, kuweni ni mashahidi, nimeshawaacha huru hawa waja wangu. Na ufahamu vyema ewe ndugu yangu Muislamu, msamaha huu hauwi peke yake kwa wale walioko katika viwanja vya Arafa, bali unakuwa kwa wote ambao watakuwa wanajishughulisha na ibada siku hiyo ya Arafa. Kwa wewe Muislamu unatakiwa siku hiyo uwe ni mwenye kufunga.